Ambiwa na ujue hapa hakuna change. Pale ile pesa inatumika ni 1,000 ngiri moja, ngiri moja. Ukitaka pombe moja 1000. Ukitaka chai 1000. Ukitaka mkate 1000. Hata watu wananiuliza, si uchaguzi isongezwe iende mpaka Disemba? Sasa mpaka imefika pahali ile constituency jirani wanaanza kuuliza, si Mungu atusaidie, hii mheshimiwa yetu amuchukue, ndio Ruto amwage pesa wapi? Kwa sababu ile pesa iko Ol Kalou. Watu wametoka Nakuru wamekomboa manyumba, wengine wametoka Nyahururu, wengine wametoka Oljororok, wamechukua manyumba huko. Kila siku vijana naingia bodaboda nne nne, wanazunguka jioni 5,000. Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022, hakupatia sisi chochote. Nafasi imepatikana, arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ng'o. Na mimi nakwambia hiyo Wakikuyu wacheze na hawa hawa, Ruto atashangaa ikitangazwa. Pesa wanakula vile walikula Narok, si walikula? Iko kura alipata vile ilifanyika Narok na Kariobangi North, alikuwa amemwaga pesa kwa Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni watu ya msimamo, na mimi nimwambie Wamaa kwa sababu nataka kupatia nyinyi hakikisho, kiti ya Narok Town ni yenu unless muharibu. Watu yangu pale karibu 20,000, nikiongeza nyinyi kiti imepatikana haijapatikana? Bas Narok East hapa kwa ile kijana anaitwa Aramat, si mimi nilikuja hapa na Legiangare nikawekelea mkono, aende asiende, ni msaliti si msaliti? Huyu kijana mimi ndio nilimuingiza, kweli ama uongo? Nilikuja pale nikaita Wakikuyu nikasema kijana ni huyu, wakampigia kura. Siku Ruto aliamua kunifukuza, yeye ndiye alipewa kazi ya kuokota signature ya kufukuza Rigathi Gachagua. Mimi nikwambia Aramat, pahali wewe iko utajua Wakikuyu ni akina nani hapo Narok. Yeye sasa watu ya Narok East wa Maa, mwende mketi munipatie mtu moja, muniambie ni huyu, eh? Muko naye? Muko na yeye? Sasa asante, mimi nimwambie nyinyi, mimi ndio niliingiza Aramat pale na mimi nitamtoa. Nyinyi wa Maa, yangu kura pale 11,000 iko tayari. Mtu yenu wakianguka, nyinyi ndio mtaangusha. Mkipewa pesa na Ruto muuze mtu yenu, shauri yenu. Yangu kura iko. Hata Ruto akitoa pesa ngapi, kura 11,000 iko tayari. Kwa hivyo mimi nimesema munipatie kiongozi kwa chama cha DCP. Kazi ingine muniwachie. Eh? Huyo Kilaore. Eh? Ndio mnataka? Ndio mumeleta hapa? Mumeamua kabisa? Na mkipewa pesa ya Kasongo? Eh? Si Wamasai waligeuka huyu Masikonde huyu. Si walipewa pesa wakageuka huyu mtoto. Mimi nataka nimwambie nyinyi, kiti hiyo ya Narok East itakuwa ya DCP. Nyinyi wa Maa mjipange vizuri. Na hata mkipewa pesa msigeuke. Huyu Aramat nilisaidia yeye, nikaketi chini na yeye. Nikamwambia Aramat, vile watu ya Narok East walikuchagua, wameniambia hakuna stima. Kamwambia Aramat, Mimi nikiwa deputy president nikamweka kuwa vice chairman ya kamati ya energy, na nikamwambia charity begins at home. Kabla hujasaidia Wakenya pale Narok East, within 4 years kila boma ikuwe na stima. Iko ni bure, si bure? Aende asiende? Nikamwambia Aramat, wewe umechaguliwa na watu pale mara tatu, maji hakuna. Nikamwambia enda fanya mpango watu wakuwe na maji. Nikamwambia barabara, nilikuja na Regangare karibu nimalizwe na vumbi hapo sokoni. Si nilikuja hapo? Si nilikuja hapo kuongea na Wakikuyu? Sasa nikamuuliza nikiwa tu ofisini, nikamuuliza wewe Aramat, mimi naona wewe kazi yako ni kufuata Kasongo kila mahali. Hii watu ya Narok East utawafanyia kazi siku gani? Stima umeweka? Na gari nang'ang'ana. Pale na Regangare nilipata vumbi. Umeweka rami? Bado. Maji umeweka? So mimi nataka kusema, mimi na watu wale wananisikiza, nitasaidia nyinyi kubadilisha uongozi Narok East. Na wewe ujue Aramat, ile watu yangu walikupigia kura uliwasaliti. Na sisi hatupendi usaliti kama jamii. Na ukisaliti huwezi samehewa. Ile hukumu tumewekea William Ruto kwa kusaliti jamii yetu ndio tumewekea Ken Aramat kwa sababu ya usaliti. Wewe ulisaliti sisi, niliambia watu yangu wakuchague, ukatumika na Ruto kunifukuza ofisi. Hiyo watu niliambia wakuchague, nimewaambia tayari watakufukuza uende nyumbani. Na wewe lazima ufuate Ruto Sugoi, si ndio? Mimi nitakuja mkutano hapo na Regiangere mkubwa, nikuje nitoe mwelekeo wa kisiasa. Nikuje nisikuje? Mimi nitakuja, alafu munipangie mkutano ingine huko Masaini ndani, nikuje niongee na Wamasai, niwaambie mimi niko tayari kusaidia nyinyi mpate hii kiti. Msijiangushe, msiharibu kiti imepatikana. Kwa sababu huyu kiongozi wenu akianza na ile yangu 11 anaweza anguka. Atapita, hatapita. Kwa hivyo na hii pesa ya Kasongo mwachane naye. Imelaaniwa. Hii pesa iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya wagonjwa ya Kenyatta National Hospital. Ni pesa imelaaniwa. Hata ukipewa usinunue ng'ombe ama mbuzi, itamaliza mbuzi zako na ng'ombe zako. Usipeleke mtoto naye shule hata pita. Hii ni pesa ya kukuliwa sokoni. Hata kama unapenda bibi sana, usimpelekee nyumbani, mwambie mkutane hapo sokoni. Mkule hapo soko, na kama uko na deni ulipe naye. Na ile watu yote wanakula pesa hii ya Kasongo wataanguka. Hapo town, Narok town, Ntutu alimwaga pesa. Pesa 250 million. Alianguka hakuanguka? Alileta mchele, akaleta maharagwe, akaleta pesa, mafuta ya kukaanga. Alishangaa. Watu pale ni kama mawe. Wanakula na hawasikii. Na itakuwa namna hii. Hii Kasongo kama hapa Kikuyu atanyolewa. Hapa hata amini. Wacha kwanza tunyoe Ol Kalou ndio aanze kuona maneno vile itakuwa. Mimi nataka kuomba watu ya Narok tutembee pamoja. Nataka Narok yote, constituency yetu yote sita, tuingie chama cha DCP. Mimi nataka kiti cha gavana tupangane. Mtafute kiongozi mmoja, mtuambie ni fulani. Mtafute senator, mtuambie ni fulani. Mtafute mama county, mtuambie ni fulani. Na kazi yetu ni kuunga nyinyi mkono. Na mimi nataka jamii ya Maa, tukimaliza uchaguzi next year mtaniheshimu. Kwa sababu ile yote nitaahidi ya kupatia viongozi yenu kura, mimi nitatimiza. Na wote watapita.
Hakuna kiongozi nitaunga mkono hatapita. Kiti ya governor, senator, women rep na all members of parliament na members of county assembly. Nimeambiwa mmekuja hapa na aspirant wote tutawaunga mkono. Na mimi mnajua niko na bidii. Mimi si mtu ya kukaa. Mimi nitakuja huko na kaa huko. Nitaingia mpaka kwa Manyata. Mimi nitakuja. Mimi nitalala pahali giza imeingia. Pahali giza imefika nauliza wapi Manyata moja iko tayari, mimi nabeba pahali ya kukaa. Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja. Mkikubali tutembee pamoja. Kuna mambo mengi ambayo imefanyika pale Narok ambayo lazima turekebishe. Nilikuwa naangalia kwanza hapo Narok East. Tulikuwa tumekubaliana na Kasongo shamba la Kedong, Waso Kedong, itapatiwa wenyewe wa Masai. Yeye ameenda pale amefanya ukora. Amenunua 11,000 acres. Amesema eka 5,000 ni ya industrial park na ni uongo, ni yake. Pahali wa Masai wako wanasema hapo ndio itakuwa industrial park. Ametoa Wamasai, anataka kuwatoa awapeleke huko milimani ati eka 6,000. Pahali iko mawe na pahali iko ile mitaro kubwa maji inapitia, huwezi lima. Mimi ati wakakae huko na wanyama. Mimi niseme namna hii, hiyo eka 6,000 kwa mlimani, kusikue Masai hata moja ataenda huko. Mimi naomba Masai munipatie mwezi 13 nichukue serikali mwaka ujao. Alafu nyinyi mtakaa pale kwa ile eka 4,000 pahali mko, pahali ya kulima na pahali iko rotuba nzuri. Na huyu Aramat wamepangana na Kasongo. Wamasai wapelekwa huko mlimani pahali imejaa mawe, msituni, pahali iko mitaro inapitia maji na songa na jia kasi. Hakuna kitu naweza lima na uwezi jenga. Alafu hii eka 5,000 anajifanya ni ya industrial park, mwenyewe amechukua hiyo mashamba. Tena hata hiyo ya Wamasai amechanganya na watu ya jamii yake. Lakini sitakubali Wamasai wapelekwe huko milimani pahali huwezi lima nikiwa kiongozi. Kwa hivyo nataka kuuliza jamii ya Narok East tusaidiane. Msikubali kwenda huko milimani. Ni mwaka moja tu imebaki. Najua kama umefungwa jela, huhesabu zile siku umekaa, unahesabu zile zimebaki. Si tuko jela saa hii? Si Kasongo ametufunga? Tunahesabu siku zimebaki mwezi 13. Kwa hivyo katika hilo mashamba Wamasai wanajaribu kupelekwa huko juu, ninauliza nyinyi muende muwapatie habari. Na nimetangaza wasiende, wangoje. Hapa kikwetu wanasema hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na sahani moja. Kwani kungoja mwezi 12 ni muda mrefu? Si mumengoja hii miaka yote? Si tunafukuza Kasongo tuchukue serikali? So msisonge, mketi pahali mko. Na mtu asitoe Wamasai hapo. Mkae hapo na msitoke. Msitoke. Hamwezi toka shamba mumelima. Shamba ya Wamasai muachie William Ruto anyakue vile ameshakua mashamba zingine. Tunapoongea pale Tipis, iko shamba hapa ya ngano amenyakua wiki jana. Ameleta GSU na msichana yake ndiye ameanza kulima hiyo shamba. Nataka niambie watu ya Tipis, Narok North, msikuwe na wasiwasi. Kasongo atalima tu mwaka huu. Mwaka ujao nitafukuza yeye kwa hiyo shamba. Na tukimfukuza atalipa sisi ile pesa ya kukodisha ya mwaka moja. Si ndio? Msikuwe na wasiwasi. Niseme nikiangalia hapa, nilikuwa najaribu kuandika andika asubuhi. Ile hasara watu ya Narok wameenda, ambaye mimi mwenyewe nikipata nafasi ya urais next year lazima nirekebishe. Pale Orkuto, Wamasai pale walifukuzwa kama swara, kama wanyama, na ni binadamu. Hilo shamba haikuwa ya Mau Forest, iko nje.
Wakafukuzwa, hakupewa compensation. Nataka niambie jamii ya Wamaa hapo katika Orokuto, mwaka ujao tukichukua serikali, wale walikuwa nje ya Mau Forest tutawaregeshea mashamba yao. Wale ambaye walikuwa ndani watapata compensation vile jamii ya Ruto imepata compensation. Wewe William Ruto unasema hutaki mambo ya ukabila. Wewe ndio mkabila mkuu katika Kenya. Pale Mau, wale wa Mau wametoka, hujafanyia compensation. Wale jamii yako umewapatia compensation. Mbona unafanya maneno tofauti kwa jamii mbili? Ile umefanyia jamii yako, kwani hao wa Masai kwani wanatoka Uganda? Eh? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba watu wetu pale Orokuto watapata haki yao, kwa sababu hiyo maneno ya boundary vile ilifanywa ni kinyume, na kwa hivyo nataka niwahakikishie watapata haki yao. Ya pili, hapo town Narok, holding ground ya Limanet zaidi ekali 1,000. Hiyo ni communal land, imechukuliwa bila public participation. Ati anataka kujenga manyumba, ati anataka sijui kuweka watu ya KCC, alafu mwenyewe amekata eka 4,000, eka 400,000, 400 acres amekata. Hii ni communal land. Huwezi chukua shamba la jamii bila kuuliza idhini ya jamii. Hao Wamaa hawana haja na hizo affordable housing. Kila maa ako na manyata yake anakaa. Hata ikiwa na giza ni yake, hata ikiwa haina stima ni yake, anakaa kwa hiyo manyata yake na heshima yake. Hakuna maa alikuambia anataka hiyo manyumba ya orofa. Kuna maa anataka kuishi juu ya orofa. Maa anataka kukaa kwa manyata akiona ng'ombe yake na mbuzi yake. Nataka nitangaze ya kwamba mwaka ujao hilo shamba tutaregesha kwa Wamaa, na hiyo shamba thamana yake ni karibu 103 billion, utajiri ya jamii ambaye huyu jamaa anatuibia, na hatuwezi kubali. Lazima hilo shamba tutaregesha kwa wenyewe. Hii jamii ya Maa imechezewa for far too long, na hatuwezi kubali. Ukienda pale Masai Mara, heritage ya Wamasai ile ambayo inaleta wanyama, watalii wanaleta pesa. Ameenda pale, amegrab, amejenga hoteli, amefunga corridor ya wanyama. Sasa wale wanyama ambayo watalii wanatoka all over the world kuja kuona wameanza kukosa kufika. Hao wanyama wakihama, heritage ya Wamaa pahali wanapata revenue itakwama. Nataka nitangaze wazi, mwaka ujao tukichukua serikali, hilo shamba tutaregeshea Wamaa, na hiyo hoteli imejengwa kwa corridor ya wanyama tutaibomoa na kuiondoa. Sasa huyu Kasongo ametuumiza, anaumiza mpaka wanyama. Sasa hata hii wanyama wamekukosea na nini? Sisi huko na shida na sisi kwa sababu tunakuuliza maswali. Hii wanyama ya porini na hawana maswali, mbona unawahangaisha hawa? Sasa hawa wild beast migration, the eighth wonder of the world, Kasongo unatatiza. Sasa hata hiyo wazungu unajengea hiyo hoteli, hii wanyama wakihama watakuja kuangalia nini? Huyu Kasongo afanye hesabu. Hiyo hoteli watu wanatakiwa wakae wakuje kutazama wanyama. Aya, ukijenga hoteli kwa corridor wanyama wahame, hiyo watalii watakuja kuona nini? Mimi niseme ya kwamba hapo kwa Mara, shamba letu la Olkiobo 4700 acres Ambaye familia Ntutu na Kasongo walikuwa wamechukua. Tunataka kutoa shukurani kwa mahakama ya rufaa. Walisema hilo shamba la Wamasai iregeshwe kwa Masai Mara na kwa wenyewe. Mimi najua hii maneno imeenda Supreme Court. Nina matumaini ya kwamba koti letu la juu la Supreme Court itatenda haki kwa Wamasai, na ya kwamba hili shamba familia ya Ntutu na Kasongo hawatakubaliwa na Supreme Court kuchukua. High Court ilikuwa imekubalia ichukuliwe, Court of Appeal imekataa. Tunaomba Supreme Court to exercise judicial independence na kuhakikisha ya kwamba jamii ya Maa haihangaishwi. Koti imesema zile pesa zote familia Ntutu walikuwa wamechukua ziregeshwe kwa wenyewe. Nimeuliza hii pesa bado. Nataka niseme mwaka ujao tukichukua serikali, wewe Ntutu na familia yako na Kasongo, hizo pesa muanze kutayarisha, mtaregesha. Hatutakubali. Na niseme ya kwamba tunaomba vile koti imesema hiyo title ni haramu, serikali mpya itatoa title kwa wenye shamba, kwa jamii. Ukiangalia barabara, mimi nilitembea pale kwa Kamwaro Melili, nilichukua masaa 4 kufika kutoka pale Ntulele. Narok ndio inapeana chakula kwa Jamhuri ya Kenya. Mahindi yote, ngano, kila kitu inatoka Narok. Lakini hakuna barabara. Wabunge wako pale wamenyamaza. Wote wamenunuliwa na Kasongo. Governor amenunuliwa, senator amenunuliwa, wabunge wamenunuliwa. Mimi nauliza watu ya Narok, muweke operation ya kufagia kama hapa kwetu. Mufagie hii watu yote ya Kasongo, muweke watu wapya ambaye watatetea watu ya Narok. Itakuwaje pahali chakula yote ya Kenya inatoka wakati ya mvua chakula inaharibika kwa shamba? Na mimi nataka niseme, tukikubaliana serikali yetu tutapatia nyinyi nafasi kwa baraza la mawaziri na tupate waziri ambaye atatetea Wamasai. Mimi hakuna mtu ya familia yangu nitaweka kama baraza la mawaziri. Sasa hii maneno ya kuweka familia ni makosa. Sasa ukipatiana waziri unaweka mtu ya familia, kuna mtu atasaidia? Si mnajua ile imefanyika pale Narok? Sasa huyo amewekwa ni wa kusaidia Wamasai ama ni familia? Wewe utachukua mtu ya familia yako namna gani unaweka waziri unasema umesaidia jamii? How? Ndio hakuna kitu inaendelea. Ni barabara tu ya kwenda kwa huyo mtu ya familia ilijaribu kutengenezwa. Sasa lazima tutaketi na wazee, tutafute waziri ambaye atasaidia watu ya Narok vile ilikuwa wakati ya Ntimama, si ndio? Lazima waziri anakubalika, anajulikana, ambaye ni mtetezi wa jamii, ambaye atashughulikia maendeleo ya Narok. Hii maneno ya kuweka watu ya mafamilia na marafiki katika baraza la mawaziri ni jambo ambayo imeturudisha nyuma kama taifa. Hata nilisema pale ma PS wengine waliwekwa. Siku moja nitasema ni kwa nini waliwekwa. Sitaki niseme sahi. Siku moja nitaambia Wakenya na ni kwa nini kazi imesimama. Kwa hivyo mimi niseme mambo ya barabara ni mambo ambayo tutazungumzia kwa njia ya maana sana. Na mimi niambie watu ya Narok, tafadhali mjihadhari uongo ya hii mtu. Yeye amehamia pale Kilgoris, anasema yeye ni mtu ya Narok. Alichukua ile shamba ya Mrubi na mashamba mengine ya Wamasai amechukua. William Ruto, zile mashamba ya Masai umechukua hapo Narok, hiyo mashamba tutakuja kuirudisha kwa Wamasai. Sasa watu ya Kajiado, Huyu governor rafiki yangu Ole Lenku na Senator Seki rafiki yangu sana, na kijana anaitwa Parashina walidanganywa na Kasongo ati waende pale Amboseli, wamerudishiwa Amboseli. Mimi nikaambia Seki, wewe hii Seki, wewe unajua hii mtu. Akasema hapana, unajua sasa watu ya Kajiado wanataka ya Amboseli, wacha twende pale. Nikamwambia hakuna kitu, ni uongo. Akaenda pale sherehe kubwa, Ole Lenku alikuwa anaongea na ukali. Oh, sasa Mama Sai nimetetea nyinyi kwa hii Ruto ametuletea Amboseli, ni kiongozi ya maana. Mpaka Seki anatingisha kichwa. Nikaona kwa video. Nikatumia message nikamwambia Seki, ni wewe unatingisha kichwa wewe? Na wewe unajua hii mtu na uongo yake. Hii ni mtu anakudanganya akikuangalia na akijua ni uongo. Akasema tariki 1 mwezi ya 7 county ndio itaanza kuchukua pesa ya Amboseli. Leo nimepiga simu. Nauliza county imeanza kuchukua pesa? Hakuna. Sasa Seki ataniambia mimi nini? Wewe Ole Lenku, wewe unajua hii mtu ni muongo na mnaamini yeye. Yeye mwenyewe baada ya kutoka hapo alienda akatafuta mtu akamwambia aende kotini. Yeye mwenyewe akasema hii maneno ya Amboseli haiwezekani, lakini vile nimedanganya hii watu, wacha nipitie mlango ya nyu. Akaambia mtu enda kotini ujaribu kusimamisha. Hiyo maneno ya Amboseli yote ilikuwa ni uongo. Pale Kibiko, shamba ya Wamasai, amechukua yote. Sasa nyinyi watu ya Narok, mashemeji wangu, mkiangukia uongo ya hii jamaa, kwa sababu atakuja pale na ile mtu naitwa Olekina, ile senator, anasema ati sasa ati watu waende kwa Kasongo na Ntutu na yule mama county Tonkei na huyu waziri wa familia huyu Soipan. Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu. Nikamwambia huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo. Kuwa na wake wengi na wengine huko nje watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, mwandikia message nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza. Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele. Huko mbele. Naambia mimi nimekuambia kama mzee na unajua vile mimi nakuambia. So nyinyi watu ya Narok, tafadhali, vile mlikuwa mnasimama na Raila Odinga, si mlikuwa mnasimama na yeye? Si Mwenyezi Mungu amepumzisha? Sasa tupangane na nyinyi, si ndio? Kwa sababu nyinyi lazima mkuwe na mtetezi, sababu hii jamaa amemezea mate mashamba lenu, amemwangaisha Masai Mara, anataka kuchukua na kila kitu. Lazima muwe na kiongozi ako na nguvu, anaweza linda nyinyi na kutetea nyinyi. Na muomba kwa heshima mnipatie hiyo nafasi. Na kwa hivyo mimi nilisema mkuje ndio tukubaliane, tutembee pamoja. Pahali mnataka watu ya mlima waunge candidate yenu mkono, niko tayari. Hii maneno yote nimetangaza hapa tutafanya, na hatutakubali Kasongo achukue mashamba lenu, hatutakubali muhangaishwe. Na kwa serikali tutapangana vizuri. Lazima mpate waziri, mpate ma PS, mpate kwa parastatal, kwa boards, kila pahali. Na mimi ni kiongozi ambaye anapenda haki, na vile tutapangana tutatembea pamoja.
Kwa hivyo mimi ndio niwasikize, nilitaka tu nimfungulie kumwambia kwamba niko tayari na niko na ruhusa ya jamii kutafuta urafiki na mashemeji wetu. Na kwa hivyo mimi nikiongea siongei kwa niaba yangu, naongea kama kiongozi wa jamii na kiongozi wa kitaifa ya kutafuta urafiki. Na nimeambiwa na nimekazwa sana nihakikishe hizi jamii mbili zimeshikana kama simiti, zinatembea pamoja. Mmekubali tutembee pamoja? Mmekubali? Na mimi tayari nimeweka mkono yangu hapo town, nikaweka huyu kijana. Kwa hivyo mimi nimeonesha niko serious. Ama sijaonyesha? Si Wamasai wanatakaka kuona, waamini. Nimeweka mkono, sijaweka. Na bado hii town Narok North taweka. Si ndio? Hii Narok East si nitaweka? Hapo West wapi, kila pahali tutasikizana. Juzi mimi nimeweka candidate hapo Emurua Dikirr. Si ndio? Si hata nyinyi mlijua mimi ni mwanaume. Hapo kwa watu yake wa Kipsigis. Hao wa Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Amechukua shamba ya Wamasai, amechukua mpaka ya Kipsigis. Watu ya nyumbani kwao. His own kinsmen anachukua mashamba yao. Watu pale Ang'ata ameua wa Kipsigis. Mashamba yao amechukua, anataka kuweka factory ya sukari. Hao wa Kipsigis wamechoka. Wakaniambia lete mtu ya DCP. Wakapatia kura 10,800, 10,800. Nyumbani kwake. Na tumekubaliana mtafute candidate ya governor. Kura yenu muweke. Niongeze nyinyi ya mlima. Hao Kipsigis wameniambia hawataki huyu Ntutu. Wamesema Riggy G tuoneshe njia. Kura ya mlima na Kipsigis na nyinyi. Governor asubuhi mapema. Senator asubuhi mapema. Sasa alikuwa anasema mimi ni mkabila. Wewe Kasongo, nikuulize swali pahali huko. Hii kura ya Kipsigis 10,800 mkabila alitoa wapi? Kutoka watu yako. Watu yake wale wanaongea lugha moja ni watu yangu. Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao. Kwa sababu amewadanganya hata kuliko nyinyi. Huko hakuna barabara, hakuna maji. Tena amevamia mashamba ya Kipsigis. Katika South Rift, the Kalenjin nation is crying. Na ndio mimi nimeambia watu wangu msilaumu jamii ya Kalenjin. Wameumia kama Wakenya wengine. Shida yetu si jamii ya Wakalenjin, ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. That is our problem. Na mimi nataka kuambia watu ya Narok, muishi vizuri na jamii ya Kipsigis, muishi vizuri na Wakikuyu, muishi vizuri na kila jamii. Zote tumeumia kwa hii mtu mmoja. Kwa hivyo hatutaki mtu alaumu watu ya Kipsigis, watu ya Nandi, watu ya Tugen. All of them are crying. Wanataka niwafungulie hapa waanze kuja madelegation. Na nitawafungulia. Na tayari wazee wa Kikuyu wamekuwa hapa jana kiama kiama. Na wameniambia wanataka kufungua mazungumzo na wazee ya Wakalenjin. Kwa sababu hizo jamii mbili hazina shida, na hatutaki shida yetu na William Ruto iingizwe kwa jamii. Kwa hivyo Wakikuyu wamekuwa hapa, wazee wameniambia tunataka utupatie ruhusa tuanze kuketi na wazee ya jamii ya Wakalenjin, na nimewapatia ruhusa, na watakuja hapa, wanaitwa Talai Elders, watakuja hapa kuniona. Ndio wazee ya Wakalenjin, wazee wa Kikuyu waanze kuongea, wazee wa Masai tuanze kuongea, wazee wa Kisii tuanze kuongea. Hatutaki huyu Ruto akishindwa alete fujo na furugu katika Jamhuri ya Kenya. Na hawa Wakalenjin wameniambia akishindwa, hata akiwaambia watoe fujo hawatakubali, kwa sababu hakuna kitu wamepata kwa serikali yake. The Kalenjin community has told us. Vile aliwaambia watoe fujo 2007, Mwaka ujao akifukuzwa na Wakenya hawatakubali kutoa fujo, kwa sababu hata hawa wameumia zaidi kwa serikali yake, hakuna kitu wamepata. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote wakae kwa amani, na hasa jamii ya Wakalenjin. I am very happy, nataka kusema asante. Ile ripoti mmenitumania ya kwamba hamtakubali kupelekwa kwa vita, kwa sababu hata nyinyi hamjapata chochote kwa hili serikali. Nimeshukuru sana, na nimeambia Kiama Kia Ma waanze kuketi na wazee ya jamii wa Kalenjin, waanze kuongea, ndio tuweke Wakenya wote pamoja, na shida ya mtu mmoja isikuwe ni shida ya jamii. Kwa hivyo watu yangu ya Narok, nataka niseme asanti. Nimesema yale machache nitaka kusema. Sasa si pia nisikize nyinyi. Muko na maneno? Muko na maneno? Hata nyinyi si muko na maneno ya kuniambia? Kwa hivyo Ropoya, kuja ndio uendeshe mkutano. Nitaka niseme ile iko, niko na wabunge hapa, labda wasalimie ndio tufungue mkutano. Niko hapa na Ole Ngogoyo. Si mnajua Ole Ngogoyo? Na niko pia na mjumbe ya Embakasi West anaitwa Mwenje. Alikuwa amekuja kunitembelea na watu kutoka Nairobi. Nikamwambia mashemeji wanafika, akasema kama mashemeji wanakuja wacha ningoje. Si amefanya mzuri? So wacha hao pia wamsalimie, ndio sasa tupatie Kamwaro kiongozi wetu afungue mkutano, ndio tupate mawaidha hapa na pale, kutoka hapo tuweze kukubaliana. Tumekubaliana mashemeji? Si ndio? So pale mmesema ni one term. Eh? Narok yenyewe mpaka Kilgoris mahali jamaa anakaa. Asante sana, thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, the Second Deputy President, viongozi ambaye wamekuja pamoja na.